Ndio maana alikufa kwa ajili yako. Nisaidie kusema ameni kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Thamani ya kitu huwa inatazamwa kwa vitu kama vinne ama vitano, huwa inatazamwa kwa bei ya kitu. Thamani ya kitu, nataka kujua ni bei ya kitu, huonyesha thamani. Sasa Petro anajaribu kutuonyesha, maana tukitaja dhahabu ni thamani, ni thamani. Tukitaja almasi ni thamani, tukitaja fedha ni thamani. Kwa hiyo kitu kinaonyesha kuwa cha thamani kwa bei, kwa bei ama kwa gharama ambayo inanunuliwa. Sasa asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba wewe hufanani na gold. Jamani, haleluya! Gold inaweza ikaharibika, wewe hufanani na fedha. Fedha inaweza ikaharibika na ikapotea, lakini wewe thamani yako imegharimu uhai, thamani yako imegharimu damu. Petro anasema ili tutoke kutoka kwenye mwenendo, kutoka kwenye tabia sio kitu kirahisi, sio kitu kirahisi. Kutoka kwenye tabia ya ulevi sio kitu kirahisi. Kutoka kwenye baa sio kitu kirahisi. Kutoka kwenye uchafu wote sio kitu rahisi. Lakini Yesu anaonyesha jinsi ulivyo na bei ya juu wewe, jinsi ulivyo na bei ya juu wewe, jinsi nilivyo na bei ya juu mimi. Anatoa damu yake kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Nataka nikuambie bei yako sio ya kawaida, bei yako sio bei ndogo. Wewe ni ya bei ya juu ambayo imegharimu damu ya Yesu Kristo. Wala usijifananishe na yeyote. Kuna watu wanapima uthamani wa mtu kwa kumfananisha, kuna watu wanapima thamani ya mtu kwa kumsema, lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie, Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Kristo alijitoa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Bei yako ni ya juu sana, wewe ni wa thamani mno. Shetani asikunong'oneze ya kwamba wewe ni wa kawaida. Ninataka nikwambie sio wa kawaida. Kuna damu ya Yesu Kristo imemwagika, ambayo ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya silva, ni zaidi ya fedha. Nisikie nikwambie, fedha haiwezi katakasa mtu, wala dhahabu haiwezi katakasa mtu, lakini damu ya Yesu iliyomwagika inaweza ikatakasa mtu, inaweza ikasamehe mtu. Hiyo ni damu ya Yesu, haiwezi ikafananishwa na damu zingine. Ni ya thamani, haina dosari, haina kosa, sio najisi, is pure, ni safi. Jamani, haleluya! Sema tena ameni kwa Yesu Kristo aliye hai. Thamani ya mtu inaweza ikaonekana kwa malighafi ama matirio ambayo imetengenezwa. Tunaweza tukasema kiwanda kinachotengeneza. Thamani ya mtu itaonekana matirio gani imetengenezewa. Tunapoipima thamani ya mtu, matirio gani, okay, malighafi gani ambayo imetumika, ama kiwanda gani ambacho kitaonyesha quality ama ubora. Sasa wewe ni mtu bora kuliko hizo matirio. Wewe ni mtu bora kuliko hayo matirio ambayo nimetaja, fedha, dhahabu. Wewe ni mtu bora zaidi yake kwa sababu ya uhai. Kwa hiyo unaweza tukaangalia kiwanda gani kimetengeneza, ni malighafi gani imetumika, ni matirio gani imetumika. Hivyo vinaonyesha thamani ya kitu. Sisi watoto wa Mungu, Biblia inasema nanyi mfahamu, let you know, basi tufahamu ya kwamba tumekombolewa kwa damu. Matirio yetu ni damu ya Yesu, kiwanda chetu ni damu ya Yesu, na ni Yesu mwenyewe, ni Mwokozi mwenyewe. Hakuna matirio nyingine yote ambayo inanifanya niwe salama usiku wakati watu wanakabwa, wakati watu wanahangaika, wakati watu wanakimbia wachawi na kuhama nyumba hii na ile, lakini matirio ambayo ni damu ya Yesu Kristo inanifanya niwe salama. Na nimfahamu ya kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Wenzangu mlioko hapa mjini, usije ukapigwa hela kirahisi kwamba kuna sadaka ya ukombozi. Kuna sadaka ya ukombozi. Biblia inasema tulikombolewa kwa damu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo hakuna sadaka ya kukomboa. Lete 400,000, lete 500,000 ukapigwa mjini hapa. Biblia inasema mfahamu, mjue, mwelewe ya kwamba tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Acha nitangaze asubuhi ya leo, tunakombolewa kwa damu ya Yesu, tunakombolewa kwa damu ya Yesu, tunasafishwa kwa damu ya Yesu. Matirio iliyobakia yenye uwezo wa kutakasa inaitwa damu ya Yesu Kristo, inaitwa neno la Mungu aliye hai, linaweza kutakasa. Sema ameni kwa Yesu Kristo aliye hai. Lakini pia watu wanapoangalia thamani ya kitu wanaangalia ubora, ubora wa kitu, ubora wa kitu, wanaangalia ubora wa kitu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14. Ubora wa kitu au asili ya kitu, taviweka pamoja, ubora wa kitu ama asili ya kitu, ubora wa kitu ama asili ya kitu. Tunapoangalia kitu cha thamani, tunaangalia ubora wake, asili yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, amini, sura ya kwanza mstari wa 26.